Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia. Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki. Akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano, huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa. Na anaendelea nayo kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali. Amekuja na ubunifu mwingi ambao umesaidia kutatua baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu. Kwa sera hii mpya ya elimu, anatakiwa kijana akianza darasa la kwanza aende moja kwa moja mpaka form 4. Jamani, hayo ni maono ya mbali, ni maono yanayolipeleka taifa mbali. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Kina mama wanasumbuka kwa kutafuta maji. Leo miradi mingi ya maji imejengwa mijini na vijijini. Kina mama hawasumbuki tena kama ilivyokuwa zamani. Lakini kazi bado haijaisha, na ndiyo maana katika ilani hii imeizungumza kuikamilisha hiyo kazi. Mpaka ndoa zilikuwa zinavunjika kwa wanaume wenye wivu. Toka umetoka alfajiri mpaka saa hizi hujarudi, niambie, sema kweli. Lakini Mama Samia ametupunguzia hili jamani. Tunataka nini tena zaidi ya kumpa nafasi awapate kipindi cha pili afanye mazuri zaidi. Mama Samia amefanya mabadiliko ya mfumo wa kodi, wa ukusanyaji wa kodi, na kufanya uwe rafiki zaidi na kuwawezesha wafanyabiashara kukua na mapato kuongezeka. Wafanyabiashara walikuwa wanakimbia. Mama amelitambua hilo, ametengeneza utaratibu, ameunda tume maalum imeshughulikia marekebisho yanafanya. Wafanyabiashara sasa hawahamaniki na kufikiria kuondoka. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan ambaye CCM imemleta Inampeleka mbele ya wananchi akachaguliwe tena. Akichaguliwa tena tunanufaika zaidi ya tulivyonufaika kipindi hiki.